Tafadhali, kama bado hujasubscribe katika media hii pendwa ya Bongo Option, subscribe chini ya video hii na utakuwa umejihakikishia kupata kila habari ambayo ina trend ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya habari kubwa ambayo siku leo tunaweza kusema imetrend huko kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu amekuwa akizungumzia kwa ukubwa zaidi ni baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kufunguka na kuzungumza katika interview yake akiwa anaulizwa ilikuwaje kuwaje yeye na Hamisa Mobetto walipoingia katika mahusiano na baadaye Hamisa akapata ujauzito, alafu baadaye Diamond akaja akaukataa ule ujauzito na kudai kwamba sio wa kwake. Sasa Diamond alichoulizwa ni kwamba alifikiria nini au aliona nini mpaka akasema ujauzito wa Hamisa Mobetto sio wa kwake mpaka mtoto anazaliwa. Diamond bado anasema huyu mtoto sio wa kwangu. Na huku ukifuatilia maelezo ya Hamisa, Hamisa aliwahi kuzungumza na kudai kwamba moja kati ya vitu ambavyo Diamond ana uhakika navyo ni yule mtoto Dylan kwamba ni wa kwake, kwa sababu anakuambia walipokuwa katika mahusiano walijaribu sana kutafuta ujauzito ili mradi tu Hamisa aweze kumzalia Diamond. Na Hamisa anakuambia alipata ujauzito wa kwanza uliharibika, ujauzito wa pili uliharibika na ujauzito wa tatu uliharibika, lakini huu wa nne ni wa mtoto Dylan, ni ujauzito ambao uliweza kudumu na kukaa katika tumbo la Hamisa Mobetto mpaka kufikia umri wa kujifungua, akajifungua salama. Lakini Hamisa anakuambia alikuja kushangaa tu Diamond amebadilika baada tu ya mtoto kuzaliwa na kudai kwamba mbona huyu mtoto hajafanana na mimi, watoto wetu wako hivi, mambo kama vile, mambo yakawa ni mengi sana. Sasa Diamond Platnumz ameweza kueleza na kudai kwamba kitu ambacho Hamisa amekizungumza kwamba yeye alikuwa anajaribu kupata mtoto kwake ni kitu ambacho sio cha kweli. Sasa kwa sababu ukiangalia kipindi ambacho Diamond yupo na Hamisa Mobetto ni kipindi ambacho alikuwa na mahusiano wa kimapenzi na Zari na walikuwa wanaishi nyumba moja kabisa. Sasa Hamisa alikuwa kama mchepuko. Inawezekana vipi Diamond atoke kwa mke wake Zari ambaye anaishi naye nyumba moja aende akatafute mtoto na mchepuko, wajaribu mara tatu, mara ya nne ndipo mtoto aweze kuzaliwa, jambo ambalo Diamond akawa amelikanusha hilo jambo na kueleza kwamba Hamisa Mobetto yeye ndiye ambaye alikuwa analazimisha waweze kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Na Diamond anakuambia hajawahi kabisa kumpenda Hamisa, hajawahi kabisa kutokea kumfikiria Hamisa awe mwanamke wake. Na ndio maana siku zote Diamond anakuambia yeye anajiweka mbali na Hamisa Mobetto kwa sababu ameshamjua ni mwanamke wa namna gani. Na Diamond akadai kwamba hata kama Hamisa amezungumza hivyo kwamba eti walikuwa wanajaribu kutafuta mtoto, labda yeye Hamisa ndiye ambaye alikuwa anajaribu mara kwa mara kwa Diamond Platnumz ili mradi tu aweze kushika ujauzito wa Diamond Platnumz, kwa sababu kwa kipindi kile Diamond alikuwa ni msanii ambaye ana trendi, ni msanii ambaye ni mkubwa, kila mtu akawa anaanza kumzungumzia mambo kama hayo. Sasa Hamisa Mobetto akaona ni fursa hii, nikitembea na Diamond nikimzalia mtoto huenda ikawa ni fursa kwa upande wangu. Na kumbe Hamisa alikuwa anaharibu, alikuwa anasahau kama anatembea na mwanaume wa mtu, ambapo kipindi hicho Diamond alikuwa na Zari the Boss Lady. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii na utakuwa umejihakikishia kupata kila habari ambayo ina trend ndani na nje ya nchi ya Tanzania.